Kwa siku maombi ndo yanafunguliwa mara mbili, sawa eh? Alafu kwa wiki pia, alafu kwa mwaka. Yaumia kwa siku, sawa eh? Kwa siku au kwa masaa dua zinapanda kwenda mbinguni ile wakati kabla ya alfajiri, ile thuluthi ya mwisho ya usiku, mlango uko wazi pale. Kama kuna kitu cha fasta fasta cha kumalizana, basi huo wakati we mwambie mtu tu, we si mjanja, subiri nkalale niamke uone. Umenielewa vizuri? Ikifika saa 9 tu we macho kodo, unaenda kufanya vitu vyako. Wanasema mpaka kukicha asubuhi tuwe tushamalizana ule wakati ule. Alafu wakati mwingine baada la asri hapo, ule wakati wa baada la asri pale, ghudu asal pale, ukiomba vitu vinapenya. Na kwa wiki siku mbili, hizi siku mbili ule mlango uko wazi anytime, Jumatatu na Alhamis. Jumatatu omba sana, Alhamisi omba sana. Hata hizi ibada za wiki nzima siku hizo ndo zinaenda. Leo ni lini? Shakuwa Jumanne. Sasa sala yetu hii ya magharibi mpaka lini ujue? Alhamisi ndo ita. Umeona vitu hivi? Sasa sio unaomba ovyo ovyo tu. Mimi tokea jana tumelala na njaa. Wakati gani? Kuna muda unafunguliwa kidogo, usubiri ile alfajiri ya kweli mlango utafunguka. Unafanya kusubiria. Bwana, kuna dua yangu naomba ipitishwe hapa. Unasubiria ule muda. Na kwa mwaka Shaaban. Shaaban yote mlango ule, mwezi wa Shaaban ni mwezi mkubwa sana. Na dua zingine zenye nguvu ikiteremka mvua, omba dua. Na dua nyingine kila nyuma ya sala, ukitoa salamu sala ya faradhi pale dua inakubalika. Na sehemu nyingine kiongozi mwadilifu akikuombea dua, dua mara moja inapita. Na dua nyingine ambayo haina pazia, lazima ipite, haina kupekechwa pekechwa, ni dua ya mzazi kwa mtoto wake. Wengi tumekariri watoto kuwaombea wazazi. Wazazi jamani, mikono yenu kwa watoto wenu inaumba. Muombee mzazi wako akuombee dua. Mimi nitakwambia kitu kimoja, kila siku, si mnajua shughuli yangu ni dua, wallahi haupiti muda basi umwambie yule mamangu niombee dua mama. Basi zile dua zake nazifuatilia sana, kwa sababu dua ya mzazi kwa mtoto, Mtume anasema haina pazia. Watoto wenu wanahangaika maisha magumu, watilieni dua. Lakini wazazi wengine balaa, wanaombea laana, watang'aa wenzio tu, wewe utakauka wewe na hufanikiwi uko mjini wewe, utauza mpaka matakataka na utarudi hapa. Wapo wazazi hao au hawapo? Na hiyo lazima ijibu. Wazazi, ndimi zenu kali, ndimi zenu zimedhaminiwa hizi ndimi zenu. Mkitaka watoto wenu wawe wazuri, wanyosheeni, usimwache hata mtoto mmoja muombe dua. Alafu msilaumu, baadhi ya watoto hawasikii, baadhi ya watoto wenu wanavuta bange, baadhi ya watoto wenu wezi, anakuibia mpaka wewe, kumbe ulimwombea dua mbaya bila kujijua. Hutakiwi kutukana. Mtume alimkataza mama mmoja, kamlani, kamtukana punda tu. Mtume kamnyang'anya yule mtu punda, pia si halali yako, kwa nini unamtukana punda? Sasa mzazi unamwapiza mtoto, we kibaka, mpumbavu, mpumbavu wewe, ule ni ulimi wako, una ahadi. Anakuwa kibaka kweli, anakuwa mpumbavu mpumbavu. Hutakiwi kusema maneno. We mnaonaje pale mzee Yakub asema la yahzunani an tadhhabu bihi wa an yaqalahu dhi'ib. Mzee Yakubu anasema maneno hayo bwana.
Anasema mtansikitisha mkienda na Yusufu akiliwa na mbwa mwitu. Kwani aliporudi walimwambiaje? Kama ulivyosema uliotea, sikaliwa na mbwa. Kwa lile neno tu la mzazi alimkosa mwanae miaka 40. Alilia mpaka akawa kipofu. Sasa kaonewa. Si alisema mwenyewe Nabii Yakub? Alisema mwenyewe. Kama mzazi hutaki kusema maneno makali. Maneno yako kama mzazi kwa mtoto, utafanikiwa, utapata. Kwa nini usipate peke yako bwana? Utapata, Mungu atakupa wewe. Hizo ndo dua za mzazi.